Mhandisi Japhet Robert Sagina, mimi ni mhandisi wa umwagiliaji wa mkoa wa Singida, niko Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Lakini pembeni yangu ni msaidizi wangu anaitwa Lea Nyasani, yeye ni mwakilishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa wilaya ya Manyoni. Nafahamu serikali chini ya sheria namba 4 ya mwaka 2013 iliunda Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa ajili ya kusimamia, kuendeleza na kuratibu masuala yote ya umwagiliaji. Kwa hivyo serikali imeanzisha ofisi ya mkoa kwa Tanzania nzima, lakini na wilaya zote za Tanzania bara. Kwa hiyo kwa Manyoni, muhusika au mwakilishi wa tume ni huyu ambaye amesimama mbele yangu, lakini tunafanya kazi kwa ukaribu sana na ofisi ya DED, kwa maana ofisi ya mkurugenzi kupitia idara ya kilimo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza kwa kazi nzuri mnaendelea kufanya, lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji ya mkoa wa Singida hususan hapa Manyoni. Kwa hadi sasa tumeshatangaza miradi mikubwa miwili ya umwagiliaji. Mradi wa kwanza ni mradi wa Bwawa la Mbwasa ambao sasa hivi tupo kwenye hatua ya tathmini au evaluation kwa ajili ya kumpata mkandarasi ambaye atajenga hilo bwawa. Lakini sambamba na hivyo, tuna mradi mwingine mkubwa wa Udimaa na wenyewe upo kwenye hatua za evaluation. Kwa hiyo tunategemea kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 wakandarasi watakuwa wamesaini mikataba kwa ajili ya kuanza ujenzi. Sio hivyo tu, tuna miradi mingine mitatu ambayo tunaendelea kuhangaika nayo ili ndani ya mwaka huu wa fedha, kwa sababu iko kwenye randama, tuweze kuitangaza. Tuna mradi wa pale Chikuyu. Chikuyu kuna changamoto ya tuta kuanzia kwenye daraja kwenda kwenye banio. Tuna mradi mwingine wa Kitalala, nimeenda jana kule, uzuri walishafanya study, walishafanya usanifu na masuala yote ya mazingira yalishafanyika. Kwa hiyo ni swala dogo tu la kufanya verification kidogo ili mradi tuweze kuitangaza. Lakini tuna mradi mwingine wa Msemembo na Saranga. Hii miradi miwili tumeingiza kwenye mradi wa P4R, Performance for Results, mradi wa World Bank. Tupo kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kufanya ukarabati. Tunafahamu pale Msemembo kuna changamoto ya mto kuhama njia yake ya asili. Kwa hivyo nafikiri mpaka ifike mwezi wa 6 tarehe 10, 15 hivi tutakuwa tumeanza ukarabati. Huu mradi wa P4R unahusisha huu mradi wa uchimbaji wa visima. Tuna visima 25 mkoa wa Singida, vitano viko Manyoni, na tunachimba visima virefu, tunaweka sola na mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone, kwa maana drip irrigation system. Ni fedha za Benki ya Dunia na tumeshafanya verification, tumeenda maeneo yote, Mheshimiwa Mbunge anafahamu na baadhi ya waheshimiwa madiwani wanafahamu. Tumekuwa tukihangaika ili at least mpaka tarehe 30 kabla tujaingia mwaka mpya wa fedha, hii miradi hiyo imeshaanza.